Na nipende kuchukua nafasi hii mimi binafsi pamoja na baraza langu la madiwani wa jiji la Arusha na timu ya wataalamu wote ambao wako chini ya ofisi ya mkurugenzi kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuja Arusha na kuzindua jengo la hospitali ya jiji la Arusha, hospitali ya kitalii, hospitali ambayo itatoa huduma kwa watalii ambao wanakuja hapa Tanzania. Ikumbuke kwamba jiji la Arusha ni jiji la kitalii, na mwanzoni mtalii akipata tatizo lolote la kiafya huwa anachukuliwa na helikopta, anakimbizwa, anapelekwa Nairobi. Lakini sasa hivi jiji la Arusha limekuja na solution hii kwamba tumejenga hospitali ambayo mtalii ana uwezo wa kurushwa na ndege kutoka mbugani kule Serengeti, Ngorongoro, Tarangire na kokote kule, akaletwa moja kwa moja hapa kupata matibabu. Hospitali hii lengo lake pia ni kutengeneza kitu kinaitwa utalii wa kimatibabu. Zamani hizo au kabla ya wakati huu, Mtanzania akiugua, Mkenya akiugua, Mganda akiugua kwa yale magonjwa ambayo pengine hayana matibabu hapa, huwa wanakimbizwa India au Afrika ya Kusini kwenda kupata matibabu. Sasa sisi tumekuja na usuluhishi wa hili kwamba tunajenga hospitali ambayo itakuwa inaweza kutoa huduma za kimatibabu inayofanana na huduma ambazo zinatoka katika nchi kama za India na Afrika Kusini. Kwa hiyo mimi namshukuru sana rais, na nimshukuru zaidi kwa sababu alikuja rais wakati sisi tulijenga ile hospitali kwa mapato ya ndani shilingi zaidi ya bilioni 2.5, lakini rais akaja hapa akatuongezea shilingi bilioni 1 ili kwamba ujenzi uendelee na hospitali yetu ifike mahali iweze kutoa huduma kwa kiwango cha kimataifa. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana rais katika hili, na niseme ametupa moyo sana, ametupa moyo mimi pamoja na baraza la madiwani, na niseme sisi tunamuunga mkono sana rais kwa sababu kama mnakumbuka pia alisema inapokuja swala la mikopo kama hii ya Uviko 19, mikopo ya gharama nafuu, rais mwenyewe alisema hata sita kuchukua mkopo kama huo. Na mimi niseme binafsi niseme, lakini pia pamoja na baraza langu la madiwani au jiji la Arusha kwa ujumla wake, kwamba tunamuunga sana rais wetu mkono kwa sababu anachokifanya ni kitu cha tija, anachokifanya ni maendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Ukiangalia sasa hivi mji wa Arusha ni kama umezizima sana, shughuli zinaendelea kila mahali. Tukumbuke pia rais ali kwenye ile hela ya Uviko 19 alitupa shilingi bilioni 2.1 kwa ajili ya kujenga madarasa, ambako jiji la Arusha lenyewe imetenga shilingi bilioni 4.5 kutoka mapato ya ndani ambayo ni pesa za serikali kwa ajili ya kuhakikisha tatizo la madarasa linakuwa historia katika jiji letu. Kwa hiyo mimi namshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niseme Mungu ambariki sana na nimtakie kila laheri katika kazi zake zote anazozifanya. Mimi nimshukuru sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi niseme jiji la Arusha ni kama ametupa upendeleo. Si kawaida rais anafika mahali kwa ajili ya ziara ya kufungua kitu fulani, alafu hapo hapo akawaachia pesa. Siku ile kama mnakumbuka, alisema anatoa shilingi bilioni 1 kupitia kwa waziri wa TAMISEMI kwa ajili ya hospitali ya jiji la Arusha. Lakini mimi nimshukuru zaidi kwa sababu pale alipofanya uzinduzi wa ile hospitali, sasa hivi watu kwanza wamejua kuna hospitali pale na wameanza kujaa kupata matibabu, na hospitali yetu inatoa huduma nzuri sana. Lakini kama mnakumbuka alivyokuwa Chekereni kule, alisema ikifika mwaka wa 2022 basi tatizo la maji katika jiji la Arusha itakuwa historia. Lakini pia katika mkoa wote wa Arusha nafikiri tatizo la maji itakuwa historia. Pia alipokuwa Longido alisemea la umeme kwamba lengo lake ni kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2022 basi vijiji vyote katika mkoa wa Arusha vio vimepata umeme. Sasa sisi ni jiji inatakiwa iwe la kwanza kupata umeme, na mimi naona kasi ni kubwa sana ya kupeleka umeme maeneo ya kata zile za pembezoni kama kata ya Terati, kata ya Murieti, kata ya Olmoti na kadhalika. Kwa hiyo namshukuru sana rais kwa sababu amefanya, lakini amefanya lililo jema. Lakini pia ninakumbuka alisema angetamani kuiona barabara za lami zinakuwepo kwenye maeneo yote ya jiji la Arusha, especially katika eneo la CBD, eneo hili la katikati ya mji. Kwa hiyo rais niseme ametupendelea, maana hili ni jiji la kitalii, hili ni lango La watalii kwenda kwenye hifadhi zilizoko upande wa kaskazini mwa Tanzania. Kwa hiyo kwa mji mzima kuwa na lami, kuwa na umeme, kuwa na taa za barabarani, maana yake sasa tunakuwa tumeitendea haki ile hadhi ya kuwa jiji la kitalii, hadhi ya kuwa Geneva ya Afrika. Mimi watu wa Arusha niwakumbushe mambo yafuatayo. La kwanza, hili ni jiji la kitalii. Usafi ni kitu cha kwanza. Tumezindua zoezi la usafi kwamba kila Jumamosi kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 3 asubuhi ni masaa ya usafi. Naseme usafi ni jukumu la kila mtu. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani ninajua wanafanya kazi nzuri sana kwenye kata zao, watendaji wawasaidie katika kuhakikisha hilo linatendeka kwa uweledi mkubwa. Lakini niseme maendeleo yoyote yanataka rasilimali pesa. Niseme kulipa kodi ni uzalendo, watu tulipe kodi kwa maendeleo ya jiji la Arusha ili Arusha yetu iweze kupaa mbele, ili tuache urithi wa kueleweka katika vizazi vyetu vinavyokuja. Na mimi niseme hili linawezekana kwa sababu Arusha ni watu wa maendeleo na tumedhamiria kuibadilisha Arusha yetu.